Mzigo unaitwa Me, You and Luna. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Sasa ngoma inaanza, kuna huyo dada hapo anaitwa Oge. Leo ilikuwa ni siku yake ya kwanza kwenda kazini. Ana furaha mwenyewe, anapiga saluti na salimia watu hata ambao hawajawahi kukutana nao. Sasa kwa bahati mbaya anagongana na huyo mshikaji hapo anaitwa Joshua. Huyo jamaa akamwambia, "Wewe unatembea kwani uangalie?" Akamwambia, "Oh, sasa samahani sana, samahani sana. Nilikuwa tu na sijaangalia vizuri lakini nakuomba unisamehe." Jamaa akamwambia, "Hebu kuwa makini, ni mpuzi nini wewe? Yaani unatembea tembea tu ovyo ovyo." Sasa dada baada ya kutukanwa akamwambia, "Wewe, yaani unafikiri kwamba mimi nakuogopa sana au? Nimekwambia samahani, unaanza kunitukana tukana, unaanza kuniambia maneno machafu. Mimi siwezi kutishika na wewe." Jamaa akamwambia, "Kwa hiyo unaongea na mimi? Yaani unanirudishia maneno?" Akaambia, "Eh, naongea na wewe na nakurudishia maneno kwa sababu umenitukana na ukutaka kunisikiliza. Nimekuomba msamaha alafu hutaki kuchukua msamaha, ndo nini? Wewe ni mtu gani bwana? Mtu wa ajabu kweli." Baada ya mabishano dada akawa ameondoka zake bwana. Mshikaji amesimama anasema, "Hii inawezekanaje? Yaani dada kama wewe unakuja kunishautia shautia. Alafu yeye nilikuwa ndo bosi wa hiyo kampuni." So sister huyo Oge akawa ameingia zake mpaka mapokezi hapo, amekutana na huyo dada mapokezi hapo, akamwambia jamani, mimi ni mfanyakazi mpya, nimekuja hapa kuanza kazi. Wakamwambia hebu tuangalie dokumenti zako, akatoa pale document. In fact ilikuwa ni anatakiwa tu kujifunza, yani sio kama ilikuwa ni kazi rasmi. So baada ya pale kama amekutana na huyo dada hapo anaitwa Vivian, akawa amefurahi naye, umetengeneza bondi kwa muda mfupi sana. Akawa anamuuliza umesoma wapi? Dada akajibu aliposoma, akaambia hata mimi nimesoma pia huko huko. Umesoma account? Yeye nimesoma account. Basi pale ukawa na vibe la kutosha. Akawaambia kwa wakati nakuja nilikutana na jamaa hivi alitaka kuniharibia siku yangu kabisa. Yani nimemgongana naye alafu nikamwomba msamaha, lakini bado akawa anataka kunitukana tukana. Nikamwakia. Kwa baada pale akachukuliwa na kupelekwa sehemu ambayo atakuwa akifanyia kazi. Sasa mshikaji huyo ambaye ndio CEO wa kampuni amekaa hapo ana mawazo sana, akamuita huyo dada ambaye ni HR, anaitwa Madam Nwadike. Akamwambia Madam Nwadike, niambie saa hivi kuna mfanyakazi mpya, yani kuna mtu wa field mpya humu ndani? Akamwambia saa tumepokea mtu mpya. Akamwambia huyo mtu nataka aondoke ndani ya dakika 30 zijazo, sitaki kabisa kumuona, terminate kila kitu, asifanye kazi hapa kabisa. Sasa huyo dada akawa anasema boss, kama kuna shida niambie, tunaweza tukasolve. Akaambia hapa hakuna discussion, nimekuambia nisikilize, haya ni maagizo, kwa hiyo nataka huyo mtu aondoke kwenye ofisi yangu. So baada ya pale ikabidi tu huyo dada HR aje hapa amwambie Oge kwamba hatakiwi kuwepo kwenye kampuni. Oge anasema nimefanya nini jamani? Kwani kuna kosa gani nimefanya? Mbona hivyo? Akaambia CEO amesema uondoke, hakuna namna ambayo unaweza ukaendelea kubaki hapa. Sasa rafiki yake hapa akawa anamuuliza hivi, huyo mtu ambaye umekutana naye ni mrefu hivi mweusi? Akaambia wewe ushaisha. Huyo ni CEO huyo ndio umemfanyia mambo hayo, basi ndio maana ameamua ufukuzwe kazi, yani usiwepo. Sasa akawa amemuomba dada HR, lakini akamwambia mimi sina namna ya kukusaidia, bosi ameshasema na inabidi uondoke. Sasa baada ya kuona eleweki, huyo dada Oge akawa amekuja kwa Joshua bosi mwenyewe, akawa anamwambia bosi samahani. Akamwambia umefuata nini kwenye ofisi yangu? Akamwambia samahani, nimekuja kuomba msamaha, sikujua kama ni wewe ndio mwenye kampuni, sikujua wewe ndio Joshua Igeudo CEO wa hii kampuni jamani. Akaambia kwa hiyo unataka nikusaidie nini? Naomba usinifukuze kazi, ndio kwanza nimeanza mwenzako, nisaidie. Kama amepiga magoti pale namuomba, akamwambia okay, nitakupa nafasi ya pili, lakini kuna option, inabidi ufanye kazi kama PA wangu, utafanya kazi tena kama mhasibu, yani kitu ambacho ulisomea, inabidi uwe kama PA, personal assistant. Utafanya kazi hapa ofisini kama personal assistant, lakini pia na nyumbani. Sasa dada akawa ameshangaa pale, ajui ajibu nini. Jamaa akamwambia una dakika 2 za kujibu, ikiwa upo tayari au hauko tayari, alafu tuendelee. So kwa sababu alikuwa na shida sana na kazi, akamjibu tu basi nitakuwa nipo tayari. Kwa hiyo kuanzia muda huo dada ikabidi aanze kazi kama PA wa mshikaji. Jambo baya ni kwamba jamaa alimwambia kuwa atakuwa anaishi nyumbani kwake, so amempa pale tablet, dada amerudi nyumbani hapo. Huyo ni anti yake, alikuwa amekuja kukaa hapo wakati anajitafuta tafuta kabla ya kupata kazi rasmi. Yeye alikuwa ametokea kijijini. Sasa huyo anti mwenyewe ana mashauzi kweli kweli. Kwa hiyo siku hiyo akawa amerudi hapo, anamwambia anti kwamba bwana, nimepata kazi nilipoenda kila kitu sawa, na wamesema kwamba kutakuwa na accommodation, yani malazi ya kukaa karibu kabisa na ofisini, itabidi nihame, yani niende kukaa kule. Huyo anti akamwambia oh, kwa hiyo umepata nafasi, basi sawa, Mungu akujalie. Kana anamnyodoa nyodoa pale. Kwa hiyo unaondoka lini? Akamwambia naondoka kesho. Ah, basi sawa, nijua unaondoka sasa hivi, kama ni kesho acha niwataarifu kwenye group la WhatsApp la familia huko. Akamwambia lakini nitakuwa nakuja kukucheki. Akamwambia mimi huna haja ya kunicheki, mama yako inabidi umcheki kila muda, si unajua anaumwa, ndio utabidi umcheki, mimi sina shida. Sasa baadaye tunarudi huku tunamuona mshikaji Joshua, yeye nyumbani kwake alikuwa anaishi na mbwa tu pamoja na wafanyakazi, mfanyakazi ambaye anampikia pikia, lakini pia kuna mfanyakazi mwingine pale getini, lakini mbwa ndio alikuwa kitu cha thamani zaidi kwake kuliko kitu chochote, na yeye ndio alikuwa akimjali. Yaani ukimkorofisha huyo mbwa ni sawa sawa umemkorofisha na yeye. Huyo mshikaji anaingia ofisini, wafanyakazi wanajipodoa podoa hapo, yaani jamaa akiingia tu kila mtu anaogopa, yeye ndio CEO, alafu hiyo kampuni ilikuwa ni urithi wa wazazi wake, so anajishaua kweli kweli. Sasa hapo amemkuta dada wa reception anapodoa podoa, akamwambia hapa ni nyumbani kwako? Akamwambia hapana. Kwa nini umeigeuza hii kampuni ama ili jengo kuwa sehemu yako ya makeup? Hii ni mara ya mwisho na kuonya, ukirudia tena kazi hauna. So akawa ameingia ndani hapo siku hiyo. Sasa dada ndio ilikuwa mara yake ya kwanza anaanza kazi kama personal assistant. Akamwambia hebu niambie nina shida gani leo? Dada akawa anamuelezea una kikao saa 4 asubuhi na kampuni fulani. Akamwambia unaelezea polepole sana, nataka uongeze kasi ya kuelezea. Sasa wakati nazungumza naye akaa kulikuwa na mshikaji mwingine hapo alikuwa anaongea.
Na familia yake kwenye simu, akaambia wewe vipi? Good morning sir. Akaambia ah, good morning. Unafanya nini hapo? Una hamu sana ya kuongea na watoto wako? Kama una hamu sana ya kuwa na familia yako kuongea nao sana, basi naweza nikakuruhusu uende, uache kazi kwangu uende ukaongee nao kutwa nzima ukiwa huko. Akaambia samahani sir. Akaambia alafu hii K hapa mbona haujairekebisha? Nilikwambia kwamba inatakiwa kurekebishwa ndani ya muda mfupi. Wewe mbona kama unacheza sana na kazi yako, itakuja kukukosti sana hiyo. Sasa baadaye dada hapo akabidi naye aelezee tena shadow ratiba ya mshikaji ya siku nzima. Akawa ameelezea kwa haraka sana, akamwambia hapo umeelezea kwa haraka, nataka utafute namna fulani vya kuelezea taratibu taratibu, yani hapo katikati usielezee taratibu sana wala usielezee kwa haraka sana. Sasa baada ya hapo dada akawa ameelezea kwa namna fulani hivi ambayo jamaa amekubaliana nayo. Baada ya hapo mshikaji akawa ameondoka. Sasa siku hiyo kwa sababu dada ndio ilikuwa mara ya kwanza anaenda kuishi kwa mshikaji, kwa amepanda kwenye gari hapo anampeleka. Walipofika huyo mlinzi akawa ametoa begi pale. Sasa mlinzi akawa anamuita dada Mrs. Igwedo, yani kama huyo dada ni mchumba wa mshikaji. Jamaa aliposhuka huyo Joshua akamuuliza umemhitaji? Akaambia nimemuita Mrs. Igwedo, si mchumba wako? Akaambia wewe nini hicho kituko, mimi kiwe mchumba wangu? Wewe una akili kweli wewe? Yani nataka usirudie tena hicho ulichokisema hapo. Akaambia samahani sasa, hebu chukua mizigo yako mpelekee huko, unaongea ongea vitu vya ajabu. Dada akamwangalia mshikaji akachukua begi lake mwenyewe huyo akaingia nalo ndani. Sasa baada ya kuingia, kwa bahati mbaya humo ndani si kuna mbwa, yule mbwa anaitwa Luna. Sasa dada baada ya kumuona tu huyo mbwa, akawa amekimbia, anaogopa sana mbwa. Sasa mshikaji akamchukua mbwa wake pale akampetipeti, baadaye akatoka nje akamwambia mlinzi, yupo wapi? Akaambia amekimbia. Mfate, unakaa kaa tu hapo. So ikabidi amkimbize amrudishe ndani. Sasa baadaye amepelekwa mpaka chumba ambacho itabidi awe nakaa. Huyo mfanyakazi akamletea begi lake pale, akawa anampa maelekezo, anamwambia masharti ambayo unatakiwa kuyafuata ukiwa humo ndani ama akiwa humo ndani, vitu ambavyo jamaa havipendi na vitu ambavyo jamaa anavipenda. Sasa dada akamuuliza, hivi humo ndani kwani lazima ule mbwa awepo? Akaambia mbwa unamzungumzia nani? Akaambia yule mbwa ambaye yupo hapa. Akaambia unazungumzia Luna? Eh. Akaambia kama unajipenda wewe mwenyewe, kama unajipenda ni bora ujifunze namna gani ya kuishi na ule mbwa, kwa sababu jamaa hatakaa kukaa mbali na ule mbwa kwa sababu anampenda sana. Kesho yake asubuhi jamaa ameshuka hapo na mbwa wake, amevaa nguo za mazoezi, akawa ameenda kumgongea dada. Baada ya kugonga dada anafungua, akafunga mlango haraka, kukutana na Luna yule mbwa. Akamwambia vipi wewe, una dakika 5 za kujiandaa na kuja kuungana na sisi, tunaenda jogging. Akaambia sawa, lakini akaambia hapana, inabidi ungane na sisi uende kukimbia, nimekupa dakika 5 na nishaanza kuzihesabu, ukiendelea kuchelewa unaweza ukakosa kazi yako. Dada baada ya pale akawa amechukia kweli, ameingia ndani hivyo hivyo, ikabidi abadilishe nguo huku anakimbia jogging. Sasa hakuwa mtu wa mazoezi, alafu ilibidi wakimbie kama dakika 50 hivi. So hapo anakimbia amechoka sana. Walipofika hivi mahali, jamaa akasimama akamwambia, unajua ndo kwanza tumeanza, alafu unaonekana kuwa umechoka kwelikweli, inabidi ujikaze ili tuweze kumaliza, kwa sababu Luna hapendi huo mwendo wako unaoenda. Sasa siku hiyo hapo wapo kwenye gari wanaenda ofisini, dada anasinzia, ana usingizi kwelikweli, kwa sababu usiku hakuwa amelala. Akamwambia wewe unafanya nini? Akamwambia saa samahani tu, nilikuwa tu na mawazo. Akamwambia nimeona ukiwa unasinzia, sitaki kabisa uendelee kusinzia kwenye gari yangu, hii ni sehemu ya kazi, kwanza tumeanza kazi hapa, naenda kazini, usije ukaharibu siku yangu. Akamwambia sawa, nimekuelewa. Dada anajikaza tu kusinzia, lakini usingizi upo hapo kichwani. Amefika ofisini hapo, yupo nje kwenye magari analala tu. Huyo dada anamwambia hivi, niambie kunaendeleaje huko eh? Jamaa anaonekanaje nyumbani kwake? Yule sister alikuwa akimpenda sana mshikaji, namuuliza Oge anaonekanaje, yani ajue nini kinaendelea. Akamwambia unajua, yani leo nimeamka mapema sana, tumekimbia kimbia, yani hata sielewi, nimechoka. Akamwambia anakuja ofisi yao. Akaja akashtuka, anambia yuko wapi, yuko wapi jamani? Akachukua vitu vyake pale akaondoka. Amekuja hapo ofisini, mshikaji akamwambia kwamba tuna kikao ndani ya dakika 15 zijazo tunaondoka. Akaambia sasa, ambia alafu uso wako sipendi hivyo ulivyo, naomba ukajimwagie maji ufanye vile ambavyo unaweza ukawa ili uwe vizuri, sitaki usinzie. Na tukifika kwenye kikao hakuna haja ya kuzungumza ikiwa sijakwambia uzungumze ama ikiwa hujui chochote. Sasa hapo kwenye kikao hapo kuna jambo lilikuwa linamtatiza hao watu wa kwenye bodi hapo, walikuwa na maswali mengi ambao wanamuuliza mshikaji. Sasa kuna sehemu walikuwa hawezi kuwajibu, kwa hiyo dada ikabidi asikie, alafu akawatolea ufafanuzi pale. Baada ya kutoa ufafanuzi wakawa wamemuelewa vizuri kabisa. So mshikaji akawa amekubali kwamba dada kichwani yupo smart sana, na chanzo cha kuleta kwenye hiyo kampuni ni kwamba alikuwa miongoni mwa wanafunzi waliomaliza wakiwa na maksi za juu sana. Sasa hapo wakati unarudi nyumbani, dada bado usingizi upo kichwani, yani amechoka kweli kweli. Mshikaji akawa amemwangalia tu, kwa sababu leo amemsaidia sana, kwa hakutaka kumwamsha, akawa amemsogeza tu hivi ili alale vizuri. Walipofika nyumbani akatikisa gari makusudi, yani akaendesha kwa haraka, alafu akapiga breki. Dada akawa ameshtuka pale, akamwambia usilale tena kwenye gari yangu, hii ni gari, sio sehemu ya kufanyiwa massage. Kwa hiyo ukiendelea kufanya hivyo unaweza ukakosa kazi yako. Sasa kesho yake asubuhi dada hapo Oge anaamka, ana scratch scratch hivi, anaambia vipi, umeshaondoka? Wapo wapi? Akaambia umeshaondoka. Umeondoka? Inawezekanaje? Yani namuulizia Joshua pamoja na Luna yule mbwa. Akaambia jamani, itakuwa nimelala sana. Akaambia jamani, nenda kuuzi kazi yangu, nenda kupoteza kazi yangu. Dada akaambia hapana, sidhani, inawezekana tu hawakuwa wanahitaji kwenda na wewe, yani hakuwa anahitaji kukuamsha. Akaambia hiyo haiwezekani, yule jamaa anapenda sana mimi kufanya maisha yangu yawe magumu, hawezi tu akaamua kuniacha nipumzike, alafu wewe ni mtu mbaya sana. Akaambia unafikiri jamaa ni mtu mbaya? Akaambia yeye ni mtu mbaya, alafu ni mchawi, yani yule jamaa ana vitu vya ajabu ajabu sana, yani siwezi kuamini kwamba aliniacha tu Nipumzike. Alafu nashangaa wewe, sijui iliwezekanaje ukawa upo sawa na yeye, yani umemvumilia mpaka sasa. Akamwambia unajua hakuwa vile hapo zamani. Akamwambia hakuwa vile, na maana alikuwa zaidi ya hivi alivyo sasa. Dada akasema hapana, alikuwa tofauti, alikuwa mtu fulani hivi mpole, mcheshi, yani alikuwa akianza kusalimia watu kwenye hii nyumba anamsalimia kila mtu kipindi hiko, familia yote ipo. Lakini kuna siku jambo lilitokea na mambo yote yakawa yamebadilika. Wakati tunaendelea, nikumbushe tu kwamba kwa wewe ambaye unahangaika masuala ya bando, bando linaisha haraka, basi F1 Internet Solution ndio suluhisho la matatizo yako, kwa sababu wanakuletea wifi za Airtel za ODU kwa shilingi 100,000 tu na kuja na bando la mwezi mmoja kutumia bure bila kikomo. Baada hapo utakuwa ukilipia shilingi 70,000 kila mwezi. Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen ili uweze kuhudumiwa. Kumbuka huduma unaipata ukiwa Dar es Salaam na mikoani. Wewe ambaye upo Dar es Salaam kifaa kinakufikia hadi mlangoni, free delivery. Na wewe ambaye upo mikoani kifaa kinakufikia bila gharama yoyote. So dada akawa anampa story kwamba mshikaji alikuwa na wazazi wake, alikuwa na familia yake, ndugu zake. Sasa kwa bahati mbaya familia yake ilipata ajali ya gari na haikuwa mbali na sehemu ambayo hiyo nyumba yao hapo ipo. Lakini katika hali isiyotarajiwa, baada ya kupata ile ajali, watu hawakwenda kuwasaidia kuwatoa pale kwa sababu walikuwa bado wazimu, kwa hiyo ilibidi watolewe, watu hawakuwasaidia. So baada ya kutowasaidia ilichukua kama masaa mawili, yeye jamaa mpaka anakuja kupata taarifa na anaenda eneo la tukio, akakuta wazazi wake tayari wameshafariki. So tangu siku hiyo akawa hataki kabisa kukutana na mtu, hataki kabisa kuonana na mtu, yani amekuwa tu mtu wa hivyo hasira, ukikosea atakusema, atafanya hivi, atakukuza kazi. Hayo ndio amekuwa ni maisha yake. Lakini ikawa imepita muda mrefu, kuna siku akawa amekutana na Luna, amerudi nyumbani akiwa na Luna huyo mbwa, na tangu siku hiyo amekuwa akismile, yani ndio siku ya kwanza ilikuwa ana smile tena baada tangu wazazi wake wafariki. Kwa hiyo tangu wakati huo ndo amekuwa yeye na Luna, Luna na yeye, na ukitaka kumuuzi basi mfanyie kitu kibaya Luna. Baada pale tunamwona dada amekuja huko ofisini anaongea na huyo sister ambaye anampenda sana, mshikaji Joshua. Kana anamuuliza, hivi niambie, yule na mpenzi yule eh? Mbona kama kila ninachomfanyia hivi anioni? Akamwambia yule hakuna kitu pekee anachokipenda kwenye hii dunia kama Luna. Akamwambia Luna Luna kwa hiyo ndo anampenda sana, anampenda sana Luna. Niambie basi yule Luna anafanana na mimi yani kiuzuri, unafikiri ananipita? Akamwambia kwa uzuri yani mnatofautiana kwa sababu Luna yeye ni mweupe mweupe, kwa hiyo anampenda mtu kutoka Ulaya yule mzungu eh. Akamwambia so mzungu kiivu, anampenda American Eskimo, yani mbwa aina ya American Eskimo. Akamwambia anampenda mbwa, mbona sielewi? Akamwambia yeye yani yeye na huyo mbwa ndo mapenzi yake yote yalipo hapo, ukitaka kumuuzi basi mfanye vibaya huyo mbwa. Sasa kama imepita siku kadhaa hivi, siku hiyo tunamwona mshikaji anatoka zake na mbwa hapo, huyo mlinzi anajaribu kumshikashika, anamwambia hey, hebu mwache. Akamwambia tunatoka tunaenda sehemu fulani hivi paki kwa ajili ya kupumzika pumzika, kula upepo. Sasa baada ya pale tunamwona jamaa yupo zake anacheza na mbwa wake, anamrushia rushia hivyo vidude vimpira, mbwa anaenda kuchukua. So Luna mwenyewe ana furaha kweli. Sasa kwa bahati mbaya kuna mpira ambao aliurusha ukawa umeenda mbali zaidi. Anamwambia Luna, mbona urudi bwana? Luna come back. Lakini Luna hatokei. So ikabidi akimbie aende kumwangalia. Anafika hapo haoni chochote yani, hamuoni Luna. Sasa amekutana na huyo mshikaji anamuuliza, hivi umemuona kuna mbwa hapa mweupe? Akaambia sijamuona, endelea kumtafuta. Jamaa ametafuta sana, Luna yuko wapi? Luna yuko wapi? Ikabidi aende nyumbani haraka sana, akamkuta huyo mlinzi akamwambia hivi, wewe umemuona Luna? Luna amerudi hapa nyumbani? Akaambia hapana, hayupo, wewe unaondoka naye. Anamuuliza mfanyakazi hapo, Luna hayupo yani. Ikabidi aje polisi hapo haraka sana. Polisi wanamuuliza tuambie shida gani? Akaambia jamani, naomba mtafute, nitawapa pesa yote. Nani? Tuambie ni nani? Akaambia ni mbwa wangu amepotea. Kwa hiyo anatusumbua kwa ajili ya mbwa. Akaambia hey, nisaidieni jamani, huyo mbwa ndo kila kitu kwangu, ndo maisha yangu. Sasa baada ya askari mmoja kuondoka, naona ni upuuzi, akabakia huyo mmoja. Akaambia niambie, utatupa shilingi ngapi kwa ajili ya kumtafuta huyo mbwa wako? Hatukuambiwa aliwaambia ni shilingi ngapi atawapa. Sasa baadaye amerudi nyumbani ana stress sana, yani mbwa wake hayupo, maisha yamekuwa magumu. Amekuja mfanyakazi anamwambia sawa, utapendelea kula nini? Anamwambia unafikiri mimi naonekana kama mtu ambaye ninahitaji kula? Hebu toka hapa. Akaambia sawa, toka, nimekwambia usinijibishe. Sasa huyo dada hapo Ego akawa amepata taarifa kutoka kwa mfanyakazi kwamba mshikaji mbwa wake amepotea. So ikabidi aje amwambie sawa, pole sana kwa kilichotokea kwa mbwa wako, najua umekuumiza sana. Akaambia sitaki kusikia kabisa hayo maneno ya samahani, sijui pole, sitaki kabisa hayo maneno yamekuwa yakinitafuna kwenye moyo wangu kwa miaka mitatu. Sorry haifanyi chochote, sorry hairudishi mtu kutoka kule alipo, sorry haifanyi mambo yakawa sawa. Naomba usizungumze tena kuhusiana na masuala ya sorry, sorry, sorry nini eh? Sasa nilikuwa nafikiri kama, akaambia uwahi hujawahi kufikiria wewe, yani wewe ni useless siku zote, na kuanzia sasa naomba uondoe kwa nyumba yangu, nimekuza kazi, sitaki kabisa kukuona ukiwa karibu na mimi. Akaambia sasa samani, samani, kama ni kuhusiana na Luna, naomba tutapambana, tutajua tuna namna alipo, tutajua tuna sehemu alipo. Akaambia haiwezekani, na kuomba uondoke, sitaki kabisa kukuona kwenye hili eneo. Mshikaji akawa ametoka amekaa zake, mawazo bado yanaendelea. Dada amekuja tena anamwambia good morning sir. Akaambia si nilikwambia uondoke? Akaambia siwezi kwenda popote. Akaambia ondoka, sitaki kukuona. Dada akasema siwezi kuondoka. Akaambia unanijaribu sana eh? Unataka kunijaribu? Akamwambia nitafanya chochote ambacho unakihitaji, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa siwezi kukubali hicho unachoniambia. Najua kwamba wewe una maumivu yanakuumiza kwenye moyo, najua kila kitu, alafu Alafu hutaki kubaliana na uhalisia, inabidi uyakabili hiyo hasira, hiyo attitude ambayo upo nayo. Akaambia wewe unifahamu, nakufahamu, nafahamu kila kitu ambacho kilikukuta, nafahamu kwamba wazazi wako walifariki, nafahamu, najua kila kitu, lakini umeamua kujificha, umeamua kuendelea kuyashikilia hayo maumivu ambayo yapo kwenye moyo wako, na siwezi kukubali kuona hilo likitokea. Kama ni kuhusiana na Luna, nimeprinti makaratasi haya. Haya makaratasi yanaonyesha kwamba Luna anatafutwa na kuna zawadi ambayo itawekwa ama itapatikana ikiwa atapatikana, ama ikiwa mtu yote aliyemuona atamrudisha kwetu. Tutaenda kumtafuta, hatutasimama mpaka pale ambapo tutampata. Hauwezi ukampoteza na kuhakikishia. Mshikaji pale machozi akawa anamtoka, akasema siwezi kumpoteza, siwezi kumpoteza. Akawa ameanguka kwenye begi la dada, akawa amekumbatiana pale. Baadaye akasimama akasema naomba uongeze zawadi kufikia naira milioni 5. Yaani yote ambaye atamleta huyo mbwa atapata naira milioni 5. Dada ameshangaa, 5 million, mbona hela nyingi sana? Akaambia ndio hivyo, inabidi Luna apatikane kwa gharama yoyote. Kwa akawa ametoka amekuja mtaani kwa anabandika bandika zile picha za Luna kwamba anatafutwa na zawadi nono itatolewa kwa yoyote ambaye atampata. Sasa baada ya kutembeza tembeza yale makaratasi, ikabidi wamekuja huku kwenye ile pake ambayo jamaa alikuja na Luna kwa mara ya mwisho. So amekaa hapo na tazama tazama, kwa sababu na mvua ilikuwa inanyesha. Dada akawa anamuuliza, hivi ulimpataje Luna? Yaani ilikuwaje ukawa naye? Mshikaji akasema ni story ndefu sana. Baada ya wazazi wangu kufariki haikuchukua hata miezi mitatu minne, mpenzi wangu naye akawa amefariki. Sasa baada ya mchumba wangu kufariki, kitu pekee alichoniachia alikuwa ni huyo mbwa, na mchumba wangu alikuwa na ugonjwa wa siku, alijua kuwa hatokaa kwa muda mrefu, muda wake wa kuishi ulikuwa umeshaisha. Kwa hiyo wakati anafariki, kitu kikubwa ama zawadi pekee alioniachia ilikuwa ni Luna. Akaniambia kuwa nimtunze kwa gharama yoyote, na ndio maana tangu nimekuwa na Luna kidogo moyo wangu umekuwa na amani, nimekuwa na furaha, nimekuwa nikicheka. So hiyo ndio story kuhusu Luna. Dada akamshika mkono jamaa akamwambia kila kitu kitakuwa sawa, anajaribu kumfanya awe sawa, yani anamchekesha, unajua zile ucheshi ucheshi na kila kitu. Sasa hapo njiani hapo dada anapokea simu kwamba kuna mtu ameona tangazo na ana Luna, yani huyo Luna yupo naye. Kwa hiyo akamwambia acha basi tuje tuambie wapi ulipo, tunakuja sasa hivi. Akawa amepanda gari haraka pale, umefika hapo nakutana na huyo jamaa, akamwambia wewe, tulikuona wakati tunabandika bandika ama makaratasi kwamba tunamtafuta Luna. Akamwambia yeye, mliniona kweli na mimi nimemuona mbwa na nipo naye. Jamaa akanasema yuko wapi sasa mbwa mwenyewe? Akaambia msijali, niambieni kwanza hiyo na hela milioni 5 ipo, nataka na hela milioni 5 kwanza. Sasa dada hapo ego alikuwa ni mtoto wa Uswahilini, akaambia hatuwezi tukakupa na hela milioni 5, milioni 1 na kutosha. Akaambia kwani hapo mmeandikaje? Si mmeandika na hela milioni 5? Akaambia tuna hela milioni 1 bana. Akaambia hapana, mimi siwezi kutoa mbwa kwa hela milioni 1, basi tutakupa hela milioni 1 na laki 5. Mshikaji huyo Joshua akawa anasema hakuna haja ya kulumbana naye, tumpe tu. Akaambia basi na hela milioni 2, nijeni milioni 3 jamani, nijeni milioni 3. Wakawa wanabishana bishana pale. Bei ya mwisho wakawa wamefikia na hela milioni 2.5. Sasa jamaa baada ya kuweka akaunti yake kwenye simu na kutumia hela, akawa anataka kuondoka, anaambia acha nikachukulia huyo mbwa. Akaambia hapana, inabidi utupe hapa hapa, yani huyo mbwa tuonyeshe kuna mtu anamleta amlete. Ikabidi jamaa apige simu, anasema mimi yule mtu ambaye tulifanya biashara, naomba uje maeneo fulani hivi. Sasa amefika huyo dada, amekuja na mbwa, amekuja na Luna. Mshikaji akaenda akamchukua Luna haraka, akamkumbatia, akaambia nini kinaendelea, huyo mbwa si uliniuzia? Akaambia nilikuuzia kweli kwa naira 50,000, lakini sasa watu wamekuja wamesema wanalipa naira milioni 5. Mimi siwezi kukubali, lazima nimchukue mbwa nifanye biashara kubwa zaidi. Sasa baada ya pale huyo Joshua akawa anamuuliza, hebu niambie huyu mbwa umempata wapi? Yaani ilikuwaje ukampata huyu mbwa? Akaambia unajua tu nilipata kwa rafiki yangu. Akaambia hapana, lazima tu kutakuwa kuna namna, niambie nani alikupa huyo mbwa? Akaambia basi kwa rafiki yangu, tupeleke kwa rafiki yako, ukimwona sura yake unamfahamu. Wewe namfahamu. Sasa baada ya pale tunaona gari imeingia ndani hapo, Joshua anashuka na mbwa. Huyu mlinzi akawa anafurahi, jamani Lulu huyo, madamu Lulu Luna. Sasa huyo jamaa Joshua anamuuliza nini kilitokea kwa Luna? Akaambia hapana, Luna si upo naye hapo, nini kimetokea? Akaambia niambie nini kimetokea kwa Luna. Jamaa akawa mbishi. Mshikaji akaenda akafungua mlango, anashuka jamaa potozi huyo, ana chepe lake vizuri kabisa. Baada ya kushuka, macho yao kukutana na mlinzi. Mlinzi huyo akawa amesema hii ni shughuli. Akaambia yani wewe kumbe mbwa ana thamani na hela milioni 5, halafu umekuja mimi unataka nimuuze kwa hela ndogo kiasi kile. Sasa Joshua akamuuliza niambie nini kilitokea? Akaambia mimi simfahamu huyu bwana. Akaambia mfahamu wewe, mfahamu. Akapiga ngumi mlinzi pale pale kazimia. Mpuzi sana. So maisha akawa amerudi kuwa kawaida, Luna amepatikana, kila kitu kipo sawa kwa sasa. Jamaa akamwambia nakushukuru sana kwa yote ambayo umenifanyia, lakini pia nina surprise kwa ajili yako. Akaambia surprise gani? Ni pesa? Akaambia hapana. Akaambia nakutania tu boss, niambie ni surprise gani? Akaambia chill, wewe utaiona. Siku hiyo hapo hapo kwenye kikao cha bodi, jamaa akawa anapewa taarifa ya mauzo na kila kitu. Baada ya kila mtu kupresent kile ambacho inatakiwa kupresentiwa, mshikaji akasema nawashukuru sana kwa kupambana kwenu, mmefanya Fanya kazi kubwa sana kuhakikisha tunafanikiwa huu mwaka na tunafunga kwa faida. Kwa hiyo kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu nawashukuru sana, lakini pia nimshukuru personal assistant wangu, amenisaidia sana kwenye hichi kipindi, amefanya kila ambalo linawezekana kuhakikisha kampuni inakuwa stable na alipambana kwa vile ambavyo alikuwa anaweza. Kwa hiyo kuanzia leo nataka niwatambulishe kuwa huyu ni mfanyakazi wetu rasmi. So dada akawa amesimama pale, ameenda akamwambia huyu ni mfanyakazi wetu rasmi na atakuwa akifanya kazi hapa. Akawa amefurahi sana pale, ndio surprise ambayo mshikaji alikuwa amemwandalia. Mambo ni mazuri. Sasa wakawa wamerudi nyumbani, dada anamwambia kuwa najua kwa muda mrefu sana nimemiss sana mama yangu na natamani kuwa naye karibu. Kwa hiyo nafikiri muda wa kukaa na yeye pia umeisha, inabidi niende sehemu nyingine, ni move niwe na maisha yangu. Joshua akawa anamwambia ukiondoka nani atakuwepo hapa kwa ajili yangu? Akaambia sawa, unasemaje? Joshua akasema nimechoka kuigiza, nimechoka kupretend kama sijali. Nisikilize kwa makini, kiukweli kwamba nakupenda sana na ningependa siku moja uwe mke wangu. Umekuwa sehemu muhimu sana ya maisha yangu na sitaki nikupoteze, sitaki uwe mbali na mimi. Kwa hiyo nahitaji kuwa karibu na wewe, nakupenda sana. Kidada kake na tabasamu pale, akamwambia kwa hiyo unasemaje? Yaani umekubali au vipi? Akamwambia nimekubali. So likapigwa kisi ushenzi pale, kisi la kuchamba umbea. Baada ya pale jamaa akasema kabla sijasahau pia mama yako unaweza ukamleta hapa Abuja, nikampeleka kwenye hospitali kubwa ambayo inaweza ikamfanya atibiwe ugonjwa wake unaomsumbua, na mimi nita provide kila kitu, usijali, gharama zote nita clear mimi, lakini kwa sharti moja, tunataka tuendelee kuishi hapa, nataka uendelee kuwa hapa, uendelee kukaa mimi, wewe na Luna tuwe pamoja. So dada akawa amekubali pale. Mwisho wa siku ikapigwa kisi la kuchamba umbea, kisi ushenzi, mambo ni mazuri na bila shaka wawili watakuja kufunga pingo za maisha. Mimi naitwa Mustafa Mtupa, hii ni Digala Recap. Mzigo ulikuwa unaitwa Me You and Luna. Usisahau ku subscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.